Mapenzi yako yafanyike, wewe mfinyanzi nasi toe, tunakubali kuwa wewe ni Bwana na utabaki kuwa Bwana.
Mapenzi yako yafanyike, mapenzi yetu tumekubali yavunjike, bado tunakubali kuwa wewe ni Bwana na utabaki kuwa hivyo. Mapenzi yetu tulitamani tuwe na wokovu wetu kutokana na mazoea na matendo yake kwetu. Tulimzoea kwa ucheshi wake, tunakumbuka mengi Baba, kama ni kutukusa Bwana, umejua kutukusa mioyo yetu, umejua kutukusa Baba, na tumegusika Baba. Sisi tulimpenda Bwana, tulikuwa tayari tumlinde kwa vyovyote, lakini Bwana umeona ufanye yaliyo yako, nasi tunasema mapenzi yako yafanyike. Tumekubali, tumekubali, tumekubali Bwana,
Mapenzi yako yafanyike,
na bado utabaki Bwana,
wewe mfinyanzi nasi toe,
lolote utakalo Bwana, sisi tumepokea,
tunakubali kuwa wewe ni Bwana
hatuna shaka imani yetu haipungui kwako, na utabaki, na utabaki Baba.
kuwa Bwana. Mapenzi
Yatendeke yote, yatendeke yote,
yafanyike, wewe mfinyanzi
imani zetu hazitayumba, bado tutakuamini sana.
tunakubali kuwa wewe ni Bwana
Tumekubali, tumekubali, utabaki Baba, Baba, Baba.
kuwa Bwana.
Ulikuwa mtoto kwangu, lakini umenifunza mengi. Ulikuwa na umri mdogo kuliko mimi, ila akili ulinizidi. Ulikuwa mwalimu wangu wa mengi, na misi tulivyokuwa tunagombana kama watoto tuliofuatana. Mungu umejua kunigusa, japo nakushukuru Bwana, ila umejua kutukusa Bwana, ila asante. Ulifurahisha wengi, ulitupendeza wengi, hata watoto wetu tulitamani wawe kama wewe Bwana. Mapenzi yako yatimie Baba, ya kwetu tumekubali, tumesalenda, tunakubali kuwa wewe ni Mungu. Hey. Mapenzi yako yafanyike, tumekubali, sisi ni dhaifu sana. Mapenzi yako Bwana yafanyike. Wewe hawazi kama sisi, tunajua unatuwazia mema, mema, mema tu. Aya, tulikuwa na mipango mingi, Ya mimi na wewe kuhusu kuhubiri Injili, tulikuwa tunakaa mimi nawe tunapanga kama watu wazima, hivi tufanyeje ili injili ya baba yetu na mama yetu isiwe bure. Dakika ya mwisho tulipanga kwenda Tunduma, tukitoka hapo twende Kyela, iwe ni kama shukrani ya kumshukuru Mungu aliyetuponya na ajali. Lakini hapo ndipo ulipoanza kuumwa wiki hilo, nikakusubiri kwa ukipona, tunaanza kutililika Bwana. Kumbe sisi tunapanga naye Mungu anapanga na shetani anapanga. Sawa, ewe kubali yawe.
Mapenzi yako yafanyike,
Hadithi ya bibi taimba na nani?
wewe finya nasi
Taimba na nani? Ulikuwa master plan kwangu, ila tunakubali, tunakubali.
tunakubali kuwa wewe ni Bwana
Hey.
na utabaki kuwa Bwana.
Bwana umejua kutugusa Baba,
Mapenzi yako yafanyike,
yatendeke yote Bwana, bado unabaki Mungu kwetu wewe, bado unabaki na uzito ule ule Mungu wewe, bado utabaki kuwa mzito Bwana.
wewe finya nasi
Hey.
tunakubali kuwa wewe ni Bwana
Tunakubali, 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 tunakubali Baba, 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 asante kwa yote, asante na kwa hili Bwana, ninakushukuru sana. Bwana, Bwana, asante kwa kugusa Bwana mioyo yetu, umetugusa nasi tumekubali mguso wa Bwana. Asante. Hey, hey. Baba na mama, hatuwezi kuvaa viatu vyenu, hatuwezi kuwafariji sawa sawa, ila anajua yeye aliyeruhusu tukubali mapenzi yake yafanyike, na mlitufundisha hata iweje anabaki Bwana. Mlitufundisha kwa Mungu habadilishwi na tukio lolote, lakini pia mlitufunza kwa Mungu haogopi kuniumiza, na hata anipigeje, aniumizeje, aniadhibu vipi. Baba, ulisema Mungu anabaki kuwa Mungu, nami nasema muwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Tukiwa wa Baba, ulisema Joshua aliambiwa awe hodari, hakuambiwa atafanywa kuwa hodari, ila ajifanye hodari. Nami nasema mwe hodari, mwe hodari, mwe hodari tu. Baba yangu ameandika katika kitabu cha vyama kama komando hajafa, hata kama amefiwa na mke au mtoto, ujue vita ni mbichi, na hata akatwe mkono kama hajafa, vita ni mbichi. Nami nasema twende, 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 twende tu.
Mapenzi yako yafanyike,
Kwa heri wokovu, kwa heri kamanda.
mapenzi yetu yavunjike.
I will miss you. I will miss you, Oko.